Nataka nikusikilizishe neno la Kristo kabla hatujaingia kwenye operation. Neno la Kristo leo linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3, alafu nitaanza kusoma mstari wa 2. Maandiko yanasema hivi: ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Haya ni maneno ambayo Paulo anawaambia Wakorinto ya kwamba ninyi ni barua iliyoandikwa mioyoni mwetu, ambayo sisi tumeikatibu kutoka kwa Mungu mwenyewe, na ile barua tumeiachilia kwenu. Kwa ninyi mmefanyika kuwa barua. Kwa hiyo watu wanavyowaona ninyi, wanaiona ile barua iliyokatibiwa na sisi. Ukiangalia maana ya katibiwa ni kwamba ni kama mtu anayekatibu, anayeandika, anayefanya records ya kwamba walikuwa wakipewa maelekezo, yale maelekezo wameyaachilia kwa Wakorinto kama vile alivyokuwa ndani ya mioyo yao. Sasa Wakorinto wamefanyika kuwa wao ndio ile barua. Kwa hiyo watu walikuwa wakiwaona Wakorinto, mioyo ya kina Paulo ilikuwa ina kiu sana ya kwamba watakavyoonekana Wakorinto mahali popote, basi waonekane wao wakina Paulo, lakini wasionekane wao wakina Paulo, waonekane kwa ile kitu ambao wameiwekeza ndani ya mioyo yao. Na walichokiwekeza ndani ya mioyo yao si hakijatoka kwa kina Paulo, kile kitu kimetoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu wao walisimama kama makatibu tu wa kukipokea, kukiandika na kukipeleka kwenye mioyo ya Wakorinto. Sasa Paulo anaelezea kwa habari ya wao kujielewa ya kwamba wao ni barua, wao ni barua, na isomeke hivyo. Waliitoa mioyo yao, wakafundisha, wakaelekeza, wakawekeza kwenye mioyo ya Wakorinto ili kile kitu kionekane ndani ya mioyo ya Wakorinto. Mara nyingi sana tunavyokuwa tunasoma huu mstari, huwa tunaelekeza sana kwenye tabia. Tunasema fanyikeni kuwa barua, ili watu wengine wa huko nje wakiwaona wawasome ninyi, wapate kumuona Kristo ndani yenu. Huwa tunaishia hapo, lakini Roho Mtakatifu leo katupanulia wigo kidogo wa kuyaona haya maandiko katika sura ya tofauti, kwamba mara zote tunaona ya kwamba ni ukweli tumefanyika kuwa barua. Hata leo hivi sisi tumefanyika kuwa barua. Wa mambo gani? Wa mambo yote yaliyoandikwa ndani ya maandiko. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba kila ahadi ya Mungu ndani ya maisha ya muamini, ile ahadi inatakiwa ionekane kwetu. Na ahadi za Mungu ni nyingi sana, hazihesabiki, na zote inabidi zionekane ndani yetu. Kama Mungu amesema ya kwamba yeye ni anayefanikisha, sisi kama watu tuliosomeka kama barua, yale mafanikio ni lazima yaonekane kwetu, ili watu wayasomapo maneno ya Kristo wayaone yale maneno ya Kristo ndani ya maisha ya Wakristo.
Wanaposoma neno la Kristo, anaposema yeye alikufa maskini ili sisi tufanyike kuwa matajiri, hilo neno inatakiwa lionekane ndani ya sisi wa Kristo, kwa maana sisi ni barua wa yote yaliyoandikwa katika maandiko. Kama ndani yetu maandiko yanasema ya kwamba sisi tunatakiwa tuwe wazima, wenye afya, hilo andiko limeandikwa, ni Yesu mwenyewe amelithibitisha. Imradi sisi ni barua, lile andiko la kwamba sisi ni wenye afya ni lazima lianze kuonekana kwetu sisi ambao ni barua. Kabla watu hawajasoma kwenye maandiko, ni lazima yote yaliyoandikwa kwenye maandiko yaonekane kwetu. Ndipo unaweza ukanielewa ya kwamba tunatakiwa tuingie kwenye operation wa sisi kufanyika kuwa barua. Na Roho Bwana amenipa maelekezo, hii operation inaanzia hapa leo na itaendelea kuhakikisha kila mtu anafanyika kuwa barua kwa sura hii ambayo Roho Bwana ameileta leo. Achana ile sura iliyozoeleka ya kwamba unapokuwa mtaani kwako hakikisha hutukani, kwa sababu ukitukana watu wakikuangalia wanamtukana Kristo, wanaona kama Kristo umemdhalilisha Kristo. Unapotembea mtaani basi uwe na tabia nzuri, usitembee na mme wa mtu, usiwe na mahusiano na hivi na hivi. Tumeacha huko upande huo, kwa sababu kama kuhubiri upande huo tumeshahubiri na hizo taarifa unazo, lakini nataka tuangalie mambo mengine yanayotutaka sisi tuwe barua. Ni ukweli yaliyoandikwa kwenye maandiko, sisi tumeyabeba kama barua. Sasa hapo ndipo tunahitaji operation, kwamba tuone mtu akitembea, tuone mtu anatembea kwenye mafanikio, yale mafanikio yaliyo ndani ya Kristo. Tuone mtu akijiita ameokoka anatembea, tuione ile furaha iliyo ndani ya Kristo iko ndani ya mwamini ambaye ndio wewe na mimi. Ionekane ile furaha. Yaani kabla hujamhubiria mtu, hujamwambia ndugu, Yesu analeta furaha, mtu aione ile furaha kwako. Asihitaji kuhubiriwa ya kwamba kwa Yesu kuna furaha, kwa sababu hiyo furaha ameshaanza kuiona kwako. Aone kile kicheko. Nataka tukafanya operation ndani ya vinywa vya waamini, vitokee vicheko, vitokee furaha, ili tufanyike kuwa barua. Vinavyotushikilia furaha inaondoka, viondolewe, ili vikiondoka vile kupitia operation tutakayoifanya, mwamini atembee kwenye furaha ile iliyo ndani ya Kristo Yesu. Tunataka tufanye operation hii kwa sababu hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho, kwamba adui anakutengenezea mazingira ambayo unafanyika kuwa barua inayosomeka kinyume na neno la Kristo. Kuna nyakati hadi unapata shida kwenda kuwahubiria watu. Kuna nyakati unashindwa kwenda kuwahubiria watu wenye fedha zao, matajiri wanashindwa, unashindwa, unaendaje kuwahubiria? Unamdhihirishaje Kristo? Unamdhihirishaje? Kwa tajiri unamdhihirishaje wakati ndani yako hakuna utajiri? Akikuangalia anaona unaenda kuhubiri neno la Kristo, hela huna, amani hauna, na bado mgongo umekaza. Halafu naenda kumhubiria. Hapa nauliza, sasa wewe unayenihubiria, wewe umepata nini? Mbona kama unayo maneno mengi lakini hatuoni udhihirisho wa Kristo kwenye maisha yako? Sikiliza, hii ni operation ya kumfanya Kristo aonekane ndani ya maisha yako ili tufanyike barua. Watu wakituangalia kwenye kila kona wamwone Yesu. Unajua sio nyakati zote utamdhihirisha Kristo kwa kuongea. Nyakati nyingi na zilizo nyepesi ni kumdhihirisha Kristo kupitia maisha. Nyakati nyingi na nzuri, uinjilisti mzuri na mahubiri mazuri ni maisha yako. Hayo ndio yana nguvu zaidi. Pale mtaani uhitaji kuambia watu Yesu ni Bwana kabla haujaonyesha maisha yako ya kwamba Yesu ni Bwana. Waone. Kabla Hujaokoka ulikuwaje? Baada ya kuokoka umekuwaje? Kabla hujamjua Mungu ulikuwaje? Baada ya kumjua Mungu umekuwaje? Kuna wengine wana ushuhuda mbaya kwa wokovu, na huwa anajaribu kupinga hizo shuhuda mbaya za wokovu. Ambia toka nimeokoka vita ndio imenyanyuka. Yaani vita imenyanyuka, toka nimeokoka nilikuwa na hela ndio nimekuwa maskini sasa. Toka nimeokoka yani amani hamna. Huo sio ushuhuda wa kweli, ni ushuhuda wa uongo. Hajakaa sawa huyu mtu kwenye kona fulani. Lakini wokovu unambadilisha mtu kutoka pabaya kupeleka pazuri. Wokovu unamhamisha mtu kutoka kwenye mateso kwenda kwenye furaha. Ndio maana ya wokovu. Unakombolewa, unaokolewa. Na ndio maana anasema mtu alienda kuokolewa baharini, haimaanishi alizamishwa, alitolewa kutoka kwenye maji akanyanyuliwa juu. Kwa ushuhuda wake ya kwamba alikuwa chini amezama na amenyanyuliwa juu. Lazima kuna mahali vitu vimdhihirishe Kristo. Na mimi nakwambia hivi, leo tunaanzisha kazi. Leo tunaanzisha kazi. Na nachotaka hiyo kazi tunavyoianzisha ni kwamba uwe barua. Kama unafanya biashara mahali hapo ijulikane ya kwamba ile ni biashara ya mtu aliyemjua Yesu na ile ni biashara ya mtu asiyemjua Yesu. Ni lazima hivi vitu viwe vimewekwa wazi. Isionekane kwamba kilio cha aliyeokoka na kilio ambayo hajaokoka vinalia vilio sawa. Hiyo kitu haikubaliki. Kama vilitokea kipindi cha mwanzo, basi huu ni wakati na majira sahihi ya Mungu kuleta operation ya kuhakikisha kwamba hautalia kama mataifa wanavyolia. Hautakuwa na vifungo kama mataifa walivyokuwa na vifungo. Haiwezekani alipopanga foleni mataifa na wewe upange foleni pale pale. Haiwezekani tuongee lugha moja, asiyetahiriwa na aliyetahiriwa waongee lugha moja, haiwezekani. Na maandiko yanasema pana nuru, pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Ni lazima cha giza kijulikane na cha nuru kijulikane. Maisha yetu lazima yawe full gospel, yawe ni gospel, yawe ni injili tosha inayohubiri yenyewe. Wewe unatakiwa uwe bango unaloonekana na kusomeka mahali popote, unasomeka kila kona, unasomeka vizuri bila kuwa na hali ya kuhangaika na kustruggle. Kama kuna mtu ataondoka na mimi leo katika ufahamu huu, nikuhakikishie ya kwamba hautakuwa kawaida. Nataka mtu mmoja atoke, kwa sababu nataka nikuambie kitu kimoja. Kwa nini nasema mtu mmoja atoke? Neno linaweza likahubiriwa kwa usahihi wake, lisipopata mashiko ndani ya ufahamu wako, haliwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Ni mpaka lipate nafasi kwenye ufahamu wako. Kila kitu kinaanzia kwenye ufahamu, ili hapo ndipo maarifa yatokee, utembee kwenye maisha ya ushindi. Hiki kinachokifundisha usiku huu wa leo kisipopata mashiko kwenye ufahamu wako, mimi naweza nikatamani, Roho wa Bwana akatamani, asipopata ushirikiano na wewe ambaye ndio barua mwenyewe, tumefeli. Kwa natamani sana leo kusiwe na feli ya yoyote. Kila mmoja atamani kuwa barua. Na kutamani kuwa barua ni rahisi sana. Wewe huhitaji kuhusika sana, unahitaji kukubali tu kwamba nipo tayari kuwa barua. Halafu turuhusu nguvu za Mungu zijidhihirishe ndani ya maisha yako. Halafu tuone mlipuko ambao watu wa nje wakiuona waseme hamna Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Elimu yake hii, elimu yake, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja kabla hatujaingia kwenye operation. Hamna kitu kigumu kama kuishi maisha ya wokovu yasiyokuwa na barua. Hauwezi ukawa na ujasiri na Yesu wako kama ndani yako haonekani kwenye vitu vinavyokuzunguka. Hauwezi ukawa na ujasiri wa kumhubiria mtu kama kwenye biashara yako Yesu haonekani, kama kwenye maisha yako Yesu haonekani, kama kwenye afya yako Yesu haonekani, kama kwenye amani yako Yesu haonekani. Ujasiri unapotea kwa sababu unaogopa maswali. Kuna baadhi ya injili huwezi hubiri kwa sababu kuna maswali yatakao kuja tu.
Kuna baadhi ya injili inabidi uanze kuzikimbia. We udake tu, unaumwa, weka mikono, bandika, ambia pokea uponyaji, anashukuru nimepona basi. Lakini kwenye kona mahubiri fulani huwezi ukayahubiri. Mfano, huwezi kuhubiria juu ya mafanikio, huwezi kuhubiri. Unahubirije? Unahubirije mafanikio? We mwenyewe mia huna. Na vinajidhihirisha kwenye vikao vya ghafla vya familia. Jamani, kuna changamoto hapa, tunaitisha mchango wa laki. Jamani, kila mmoja aseme mwenye nacho. Wewe unaishia tu kusema jamani, Mungu awabariki, Mungu atie nguvu. Una shilingi ngapi? Huna mia. Ni mazingira magumu ya kumtangaza Yesu mahali hapo, kwa sababu maisha yako yanapinga baadhi ya maandiko. Maisha yako lazima maandiko yapate muunganiko na maisha yako ili uweze kufundisha. Lazima. Ni kama vile mchungaji ambaye ndoa imemshinda, ameachana na mke wake. Unaanzaje kuhubiri ndoa? Unahubirije ndoa? Ya kwako tu ishatoka puani, imekushinda. Unaanzaje kuhubiri ndoa? Inabidi hilo somo ulifute kama vile halipo kwenye Biblia, kwa sababu ukigusa linakuhukumu, linakurudia. Na ndivyo hivyo maisha ya wapendwa wengi yako kwenye hukumu, yanahukumiwa. Maneno mengi ya neno la Kristo linahukumiwa ndani ya miili yetu, ndani ya maisha yetu, kwa ajili ya vinavyoendelea ndani ya maisha yetu. Na ninakwambia hili nalo lihubiri, yamkini hata wewe limeshawahi kukukuta. Kuna baadhi ya kona unashindwa kujitetea, kuna mahali unashindwa kulitetea neno la Kristo. Kwa sababu gani? Halionekani ndani ya maisha yako. Lile neno halithibitiki ndani ya maisha yako. Kuna nyakati unaziba, vaa miwani ambao unasema Yesu anafanikisha, Yesu anatajirisha, hata kama mimi sina mia, lakini maandiko ni dhahiri, Yesu anafanikisha. Unakomaa tu pale pale, lakini ukweli injili inakuwa ngumu, tofauti na wangekuona wewe umefanikiwa. Injili inakuwa ngumu sana. Kuna vitu vinafanya injili iwe nyepesi. Ni kama sisi vile tulivyopata injili yetu kuwa nyepesi sana pale Mbutu Kichangani, kwa sababu watu wote waliopo Mbutu pale wanaelewa, hata wengine mpo hapa mnaelewa historia ya lile kanisa, kwamba kwa asilimia nyingi sana lile kanisa toka tulivyoanza, kuanzia kiwanja, kuanzia ujenzi wa hema, kuanzia kila kitu tulikuwa tunafanya wenyewe na mke wangu. Kwa kuna vitu vilikuwa vinakuja, wanasema ao wamekuja kutafuta hela. Mazingira yenyewe yanatuhubiria ya kwamba uongo, hao ni watumishi wa kweli wa Mungu. Ni mazingira. Waliokuwa wanatusaidia ni hawa hawa hawa, wanasema hawa. Wanasema jamani, wale watu hawajaja kutafuta hela. Wale watu sehemu kubwa ya huduma wanaiendesha wao wenyewe. Ni mazingira. Lakini vipi ningekuja suruali na kilaka, kiatu kimenyanyuka kiko juu hivi, mioyo kimekaa hivi, alafu nimeanzisha huduma pale Mbutu, ndani ya miezi miwili wanaona mchungaji kaanza kuvaa suti. Mazingira yanaanza kukuhukumu kwamba huyu alikuja suruali imetoboka, ndani ya miezi mitatu ameanza kununua suti, mke wake kaanza kuvaa vizuri. Cheki, walikuja wamekonda, ona saizi mchungaji saizi ana kitambi, alikuja yuko hoi, saizi wamenenepa. Ni mambo ambayo yanakufanya hata baadhi ya injili usihubiri. Ni maneno ambayo yakija yanapata nguvu, lakini kuna maisha maneno yakija yanakosa nguvu. Wapendwa, tunavyoingia kwenye operation siku ya leo ni kuhakikisha kwamba maisha yetu yanahubiri, maisha yetu yanaongea. Mahali popote uhitaji kujitambulisha. Hivi nadhani tajiri huwa anajitambulisha. Kwa taarifa yako, watu huwa wanaangalia vitu vingi sana. Mahali ukienda watu wanaangalia ameingia na gari gani. Number 1, kina wenye huyu ni tajiri kwenye level fulani, amevaa nini? Huyu ni tajiri wa level fulani, mchango umeitishwa pale haraka haraka, ametoa nini? Hivyo tu vina uwezo wa kuanza kukutambulisha. Huna haja ya kusema mimi tajiri.
Wala huna haja ya kusema mimi maskini. Itaonekana tu kwa ajili ya barua inayosomeka. Sasa mimi binafsi nimechoka na maisha ya wokovu yasiyosomeka sawasawa na maandiko. I'm tired. Nimefanya nini? Sasa kama haujachoka maisha ya namna hiyo, ni ngumu sana kwenda na upepo. Lakini kama na wewe ni mmoja wa waliochoka maisha yasiyosomeka, basi utakuwa pamoja nami katika operation hii. Lazima na wewe maisha yako yageuke sasa. Watu waanze kusema hivi, tunamsubiria dada yuko mlimani mpaka atakaporudi ndio hili jambo tulimalize. Lakini kama maisha yako hayatakuwa barua, mambo yatakuwa yanamaliziwa juu kwa juu na umri wako umeenda, wewe unapewa taarifa. Ama anasema dada, tuliona tu, ngoja tulifanya hili, tutakuja kukuambiaga. Kwa nini? Kwa sababu hauna kitu. Sikiliza nikwambie, kama unataka kuitwa dada wa uwezo, hii operation inakuhusu. Kama unataka kuitwa kaka wa uwezo, hii operation inakuhusu. Lakini kama unataka kuitwa dada wa umri, hii operation nadhani haikuhusu. Kwa sababu hii operation tunataka tuwe ni barua tunayosomeka. Nataka niongee na biashara yako. Nataka niongee na ndoa yako. Nataka niongee na mahusiano yako. Nataka niongee na kazi za mikono yako mahali ulipoajiriwa. Nataka ufanyike kwa ishara na ajabu. Nataka unapoingia watu wauone uwepo wa Bwana umeingia ofisini. Wasikuone wewe, wamuone uwepo wa Bwana umeingia ofisini. Waione madhabahu ya Mungu imeingia ofisini. Waone ile biashara yako ni biashara ya Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kitu kinachoendelea ndani ya maisha yako. Kuna mtu mmoja yuko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Nani ameyachoka maisha anayoyaishi? Nani ameyachoka kabisa, hataki maisha anayoishi, anatamani kwenda viwango vipi? Nani? Nani? Upo hapo? Upo hapo? Upo hapo? Na amesema mimi sitaki tena maisha, natamani niende viwango vipya. Anasema mimi nataka viwango vipya, sitaki tena ya maisha. Nimechoka ya maisha, nimechoka, nimeyachoka, nimeyachoka. Kuna mahali nataka Mungu anipeleke. Kuna mahali nataka Mungu athibitike. Kuna mahali nataka Mungu afanye. Nimeyachoka ya maisha. Nimechoka huu uchumi. Nimechoka hali ya kutokuwa na amani. Nimechoka. Nimechoka kabisa. Hali ya kupungukiwa. Nimechoka, nimechoka kabisa. Natamani kwenda viwango vipya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Paulo akasema tupeni nafasi ndani ya mioyo yenu. Na mimi nasema hivi, usiku huu mahali hapa nipe nafasi ndani ya moyo wako, ili mafuta ambayo Roho Bwana ameachilia ndani yangu yafanye kazi ndani yako. Kuna mahali ni lazima useme inatosha. Natamani kumuona mtu ambaye leo amechoka sana, kesho awe amechangamka sana, kesho awe ametajirika sana. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mtu mwingine anaweza akasema, mchungaji unahubiri mafanikio kwa nini? Sikiliza, hakuna maisha mazuri kama maisha ya mafanikio. Na hakuna mtu asiyependa maisha ya mafanikio. Hata anayehubiri anapenda kufanikiwa. Isitoshe wewe unayesikiliza pia na wewe unapenda kufanikiwa. Hata yule anayesema kwa nini wanahubiri mafanikio, na yeye anapenda kufanikiwa. Maisha ya mafanikio ni maisha ya Mungu. Alituahidi ya kwamba tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa tutokapo. Yatabarikiwa makapu tunayokandia unga. Vitabarikiwa kazi za mikono yetu. Tutapanda moja, tutavuna 1000. Ni maneno ya mafanikio ambayo yametoka kwenye kinywa cha Bwana mwenyewe. Kwa hiyo kufanikiwa ni mpango wa Mungu ndani ya maisha yetu, na lazima mpango wa Mungu utimie. Na utatimiaje? Tutampa Mungu nafasi na tutatembea kwenye uwepo wa Bwana. Kila kilichotushikilia tunasema leo tunakikataa. Madhabahu zilizoshikilia maisha yetu tunasema leo basi. Madhabahu zote ambazo zimetudictate, zimekamata maisha yetu, zimeiba ule Mtazamo wa Ukristo ndani yetu leo tunazitangazia hizo madhabahu ya kwamba hazina nafasi ndani ya maisha yetu. Na kama Bwana aishivyo, haijalishi ni madhabahu gani, iwe ni ya ukoo, iwe ni madhabahu gani, ni madhabahu gani iliyokushikilia ambayo haitaweza kuondoka mbele ya neno la Kristo. Neno la Kristo ni upanga. Neno la Kristo ni roho. Inapoongelewa neno la Kristo, madhabahu lazima zikatike. Ni madhabahu gani iliyokushikilia kwa muda mrefu ambayo haitaweza kung'oka leo? Na Bwana anaenda kujitukuza leo, mahali ambapo Bwana anageuza historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako inageuzwa leo. Zile fedha zilizokuwa ngumu kukujilia, upako wa mahali hapa unaenda kuruhusu fedha kukujilia. Unaenda kuruhusu fedha kukujilia. Hivi ninavyoongea, upako wa fedha kukujilia unaenda kudhihirika. Fedha zinakujilia, fedha zinakujilia. Kilichozuia fedha ndani ya mikono yako ninakiangusha, ninakiangusha. Ninaona Roho Bwana akiingia kwenye madhabahu iliyoshikilia fedha. Madhabahu ile inang'olewa, madhabahu inakatika, madhabahu inaharibiwa. Ninaona madhabahu ikiharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Madhabahu zilizoshikilia fedha yako, madhabahu zilizoshikilia fedha yako, madhabahu zilizoshikilia utajiri zinang'olewa. Madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiukoo, mahali unapotokea ukoo ule una madhabahu zake zimezuia usifanikiwe. Madhabahu hizo zinaanguka leo, zinabomoka leo. Vitanga vya mikono yako vinafunguliwa, vilivyoshikiliwa vinafunguliwa. Unaondoka na utajiri wako. Mahali hapa ni mahali palipobeba mafanikio. Unaondoka na utajiri wako. Madhabahu zote zinavunjikia hapa kwenye mlima wa maombi. Madhabahu zote zinavunjikia hapa. Madhabahu ya Bwana inainuliwa kwako. Madhabahu ya Bwana inainuliwa kwako. Ninaona biashara zinafunguliwa. Ninaona mitaji inakuja. Ninaona mitaji inakuja. Ninaona biashara zinafunguliwa. Ninaona kilichozuia biashara, kilichozuia mitaji, kilichozuia kuinuliwa kinaondolewa. Ninaona jambo jipya likitokea ndani ya maisha yako. Uchumba wako umeshikiliwa na nguvu za giza. Ninaona madhabahu ikianguka sasa. Madhabahu iliyoshikilia ndoa yako, madhabahu iliyoshikilia uchumba wako ili usiolewe. Ninaona madhabahu ikianguka. Ninaona madhabahu ikianguka. Ninaona madhabahu ikianguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaona madhabahu zinabomoka. Ninaona unafunguliwa. Ile ndoa ambayo adui aliishikilia, ninaona kamba zinakatika. Ninaona kamba zinakatika. Ninaiona amani, amani, amani. Ninaiona amani, amani, amani. Ile ndoa iliyoshikiliwa, shetani amekuja, ameleta uharibifu, ameharibu ratiba za mahusiano yako na ndoa yako. Leo uzima ukaingie. Chochote kilichoshikilia mwili wako, iwe ni kwenye damu, iwe ni kwenye viungo vya mwili, iwe kwenye mifupa, iwe ni kwenye mahali popote, chochote kilichoshikilia afya yako kinang'olewa, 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 kinang'olewa. Chochote kilichoshikilia afya yako kinang'olewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakuunganisha na ardhi iliyobeba maziwa na asali. Mahali utakapokanyaga utakutana na ardhi inayoachilia maziwa na asali. Ninaona fedha zikiachiliwa ndani yako. Ninaona utajiri ukiachiliwa ndani yako. Ninaona umaskini ukiondoka ndani yako. Kuna vitu Mungu anavifanya ndani yako. This time, hivi ninavyoongea, kuna jambo linatokea. Kuna mambo yanatokea. Kuna vitu vinatokea. Hali ya kushindwa inaondoka. Hali ya kushindwa inaondoka. Ninaamsha biashara. Ninaamsha biashara zako zilizokufa. Ninaamsha biashara zako zilizokufa. Madhabahu za giza zinazohusika na kutokufanikiwa kwako, ninaziharibu madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Madhabahu za giza zinazohusika na kutokufanikiwa kwako, ninaziharibu madhabahu hizo katika jina la Yesu. Ninaenda kusimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya mafanikio, madhabahu ya uzima, madhabahu ya amani, madhabahu ya kuinuliwa, madhabahu ya kufanyika barua. Unaenda kufanyika barua, barua utakayesomeka, Mahali popote utasomeka, biashara yako utafanyika kuwa barua. Kifungo kiwacho chochote kinaenda kukatika kupitia mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Chochote kilichosimama mbele yako kama kifungo kinaenda kukatika, kinaenda kukatika. Kila mmoja achukue. Wanaokataa wawekeni pembeni, watalwishwa tu. Miunganiko ya nguvu za giza haiwezi kubali mwili na damu ya Yesu. Wanaokataa wote mwanoti, wote waliokataa mwanoti. Chochote kinachosimama kama kifungo kinakatika. Ameshika kila madhabahu ya ukoo, iwe ni madhabahu ya maandiko yanasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu anao uzima wa milele. Hiyo familia ni ziwe za ukoo zinaenda kubomolewa. Okay. Madhabahu ya Mungu isimamishwe leo. Madhabahu zote zitaanguka. Hakuna namna madhabahu zitaendelea kukaa. Madhabahu lazima zianguke za nguvu za giza. Na tunapoenda kushiriki meza hii ya Bwana siku ya leo, meza hii ya Bwana inaenda kuamsha nguvu ya kufanyika barua kwenye kila kona maisha yako. Iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe ni kwenye mtaji, iwe ni mahali ulipoajiriwa, utafanyika kuwa barua. Kwa nini? Kwa ajili ya mafanikio ambayo Mungu anaenda kuyaachilia ndani yako. Tunapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, mahali hapa kuna mapinduzi ya kiroho yanaenda kufanyika ndani yako. Hayo mapinduzi yatabeba mambo mengi na kila mmoja yatamhusu kwa namna ya tofauti kwa kadri ya uhitaji wa moyo wake. Aliyekuwa anashindwa kuomba, mapinduzi ya kiroho yatamfanya aombe. Aliyekuwa anashindwa kusoma neno, mapinduzi ya kiroho yanaenda kumfanya asome neno. Yule ambaye alikuwa na vita ya kiroho, haya mapinduzi yanaenda kuachilia ushindi. Adui anaenda kukimbia mbele yako kwa njia saba. Ijapo aliingia kwa njia moja, atatawanyika mbele yako kwa njia saba. Haya mapinduzi ya kiroho yanaenda kuachilia afya ndani ya mwili wako. Mahali ambapo adui aliiba afya yako, yanaenda kuachilia afya mpya. Mapinduzi haya ya kiroho yanaenda kuachilia amani mpya mahali ambapo amani ilikosekana. Mahali ulipokosa amani. Kuna watu ambao amani zao ni za msimu. Anapata amani saa hizi akiwa kwenye tukio fulani, baada ya muda amani inapotea. Mapinduzi ya kiroho yanaleta amani ya kudumu. Utamshangilia Yesu kwa amani ya kudumu. Tunaenda kushiriki meza ya Bwana kwa kuyasababisha mapinduzi ya kiroho ambayo yakishafanyika mapinduzi haya, ghafla unafanyika kuwa barua. Unakuwa barua. Na nakwambia hautakuwa wa kawaida. Nguvu za Mungu zinaenda kutembea na hautakuwa wa kawaida. Kuna mahali utaenda kushuhudia. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa. Wewe umesema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele. Roho Mtakatifu, tunaomba, tunatamani kufanyika barua.
itakayosomeka, watu watuonapo wakuone wewe Mungu unayebariki, wewe unayeponya, wewe unayeinua na kumtoa mtu kutoka mavumbini kumketisha juu na wakuu. Wewe mtu unayehuisha watu wako, wewe Mungu unayehuisha watu wako, wewe Mungu unayewapa amani watu wako. Roho Bwana, mapinduzi haya ya kiroho yakafanyike ndani ya maisha ya watoto wako na yakalete mapinduzi kwenye kila kona maisha yao, iwe ni uchumi wao, iwe ni madeni kupata kuondoka, iwe ni furaha, iwe ni ndoa njema, watu sahihi kuajilia kwa wale wachumba wanaotaka kupata wake, wanaotaka kupata waume. Mungu aliye hai, ni kwenye kila kona, kila kona, kwa kadri ya haja ya moyo wa kila mtu. Mungu aliye hai, ukaachilie majibu usiku wa leo tunapoenda kushiriki mwili huu. E Bwana, neema yako ikatembee. Hata siku hiyo ulipoketi na wanafunzi wako, ukaumega mkate, ukawapa wanafunzi wako, ukasema, twaeni mle, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwa maana kila mlapo mwili wangu na kuinywa damu yangu, mnatangaza mauti yangu hata nitakapokuja tena. Roho Mtakatifu, tunapokula mwili huu na kuinywa damu yako usiku wa leo mahali hapa, ijapo tunatangaza mauti na kufufuka kwako, Roho Bwana, tunaomba ukafufuke ndani ya maisha yetu na ukatufanye kila mmoja akawe barua. Roho Bwana, ninaomba mwili huu ukaondoe tanzi zote za kipepo, vifungo vyote kwa watoto wako, miunganiko yote ya giza na madhabahu zote za giza zikapate kuanguka, na madhabahu yako Mungu ikapate kuinuka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shiriki mwili sasa. Bwana Yesu, tunapoenda kunywa damu hii, hii ni damu ya agano. Yapo maagano mengi ambayo watoto wako wamejikuta wamejiungamanisha huko pasipo kujua au kwa kujua. Damu hii kakate maagano yote ya giza. Roho Mtakatifu, hata wale ambao bado hawajashiriki haya yote nao yaongea yakawafuatilia watakapoenda kushiriki wakati ujao, dakika chache zijazo. Roho Mtakatifu, ninaomba maagano yote ya giza yakakatike. Hiyo yaliweka wao, waliweka ndugu zao, waliweka familia yao ama ukoo wao, iwe ni mizimu inafuatilia, imradi ni madhabahu ya nguvu za giza, ninaamuru madhabahu zote za giza zipate kukatika. Uharibifu wa kimadhabahu, miungu migeni, miungu migeni, muunganiko wa miungu migeni isiyo we Mungu wa kweli, ile miunganiko ya miungu migeni ikapate kukatika. Ile miunganiko ya miungu migeni, ile miungu migeni ambayo si wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Yakobo, miunganiko ya miungu migeni sio wewe Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo miunganiko, e Mungu uliye hai, ikapata kukatika. Asitokee hata mmoja wetu akatoka mahali hapa akiwa na muunganiko kwa namna iwayo yote. Roho Mtakatifu, unapotuponya, unapomponya mmoja, mponye na mwingine, wote tutoke tukiwa huru. Ninakata miungu migeni na miunganiko yake kwa agano jipya la damu ya Yesu. Hii ni damu yako Yesu, hii ni damu yako ya agano jipya. Tunapoenda kushiriki, maagano yote yakapata kukatika, maagano yote yakapata kukatika, maagano yote yakapata kukatika. Tushiriki sasa. Sema Roho Mtakatifu, kila maagano ya giza leo mwisho wake kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, maagano yote mwisho wake ni leo. Giza lote mwisho wake ni leo. Nuru yako ikaangaze, ikaangaze, ikaangaze kwa jina la Yesu na damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, asante. Kinywa hiki kikafunguke katika jina la Yesu. Malaika, fungua kinywa hiki. 1, 2, 3. Malaika, kiachame zaidi. Kinywa kiachame zaidi. Malaika wa nguvu, fungua kinywa. Malaika, fungua kinywa. Achame zaidi. Malaika, achame zaidi. Achame zaidi. Malaika, fungua kinywa hiki. Achame zaidi. Hata tema kwa namna yoyote. Ni agano jipya la uzima. Malaika, asante Roho Mtakatifu kwa uzima na uponyaji. Asante kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante. Maagano yote ya giza mwisho leo. Miunganiko yote ya giza mwisho leo. Ninaikata miunganiko yote kuanzia leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe upo kwenye control katika jina la Yesu. Asante kwa kuachilia nguvu zako katika jina la Yesu. Amen. Mwili wa Kristo ukaharibu madhabahu zote za giza. Kinywa kiachame kwa ajili ya damu ya Yesu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, asante. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Mamlaka yako ni kila kitu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Bwana. Roho Mtakatifu, asante. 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 Bwana Yesu, asante, maana umedhamiria maisha haya kufunguliwa kabisa. Watoto wako wasikae kwenye vifungo tena katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zinabomolewa na madhabahu yako Mungu inasimamishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante. Wanatembea kwenye kufunguliwa kusiko kawaida kwa jina la Yesu. Ni madhabahu gani sio katika roho za mateso mwisho leo? Roho za mateso, vifungo vya kila aina mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Uharibifu wote, nguvu za giza mwisho leo. Uharibifu wote, nguvu za giza mwisho leo. Kila madhabahu mwisho leo, kwa jina la Yesu. Mwisho leo, kwa jina la Yesu. Madhabahu zote mwisho leo. Madhabahu za mateso mwisho leo, katika jina la Yesu. Mwisho leo. Madhabahu za mateso, nguvu za giza, roho za kutokufanikiwa mwisho leo. Katika leo kila mmoja anafunguliwa mahali hapa. Nikiweka mkono kwenye kichwa chako, kesho angalia, kuna jambo utaliona. Kuna jambo Mungu ananiambia naenda kufanya kwenye maisha yako. Hizi ndio madhabahu. Hizi ndio madhabahu. Mwisho leo. Mwisho leo. Madhabahu zote zianguke. Mwisho leo. Miunganiko yote ya giza ng'oka. Ninakata maashera yao yaliyotajwa jina lako. Jesus name. Mateso mwisho. Uharibifu mwisho. Natamka milango iliyo wazi kuanzia sasa. Roho za uharibifu, miunganiko ya miungu migeni, ng'oka. Miunganiko yote katika, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu zote za giza zilizokushikilia, madhabahu za miungu migeni zilizokushikilia, madhabahu za kifamilia na kiukoo zilizokushikilia, hali ya kutokufanikiwa iliyoletwa na madhabahu za giza, mwisho leo. Mwisho leo. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru imekuzukia. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia. Inuka leo, kila kona maisha yako, inuka leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachozuia mbaraka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachozuia mbaraka katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia milango katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia mbaraka kwa jina la Yesu. Ninaipokea sadaka hii kwa moto, kwa moto, kwa moto. Sadaka hii ikawe ukumbusho kwenye kiti cha enzi, na iachilie moto hivi sasa. 1, 2, 3. Madhabahu zote zikachomwa kupitia sadaka hii. Jesus name. Mwisho leo. Mwisho leo. Hakuna madhabahu itakayosimama. Sadaka hii iwe ni moto lao. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Sema kuanzia leo hakuna mlango uliofungwa.
Hakuna mlango uliofungwa.
Mlango na malango viko wazi.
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 Mpango wako ukasimame.
Mpango wako ukasimame.
Roho Mtakatifu, mpango wako ukasimame.
Roho Mtakatifu, mpango wako ukasimame.
Hamna mlango wala lango linalozuia wewe kuingia.
Hamna mlango wala lango linalozuia wewe kuingia.
Lango na malango viko wazi.
Lango na malango viko wazi.
Mbaraka wako ukanijilie.
Mbaraka wako ukanijilie.
Kuanzia leo najiweka wakfu kwako kuwa barua ya mafanikio.
Kuanzia leo najiweka wakfu kwako kuwa barua ya mafanikio.
Kuanzia leo najiweka wakfu kwako kuwa barua ya mafanikio.
Kuanzia leo najiweka wakfu kwako kuwa barua ya mafanikio.
Kuanzia leo tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2021
Kuanzia leo tarehe 24 mwaka 2021
ninajiweka wakfu kwako nikawe barua ya mafanikio.
Najiweka wakfu kwako, nikawe barua ya mafanikio.
Maisha yangu yakawe mafanikio, yakawe mbaraka kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yakawe mafanikio, yakawe mbaraka kwa jina la Yesu.
Kuinuliwa kwangu kukawe dhahiri.
Kuinuliwa kwangu kukae dhahiri.
Kuinuliwa kwangu kukawe dhahiri, dhahiri sana, halisi sana, kwa jina la Yesu.
Kuinuliwa kwangu kukae dhahiri, dhahiri sana, halisi sana, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kung'ang'ana kuanzia leo.
Ninakataa kung'ang'ana kuanzia leo.
Hali ya kung'ang'ana kiuchumi ninakataa, ninakataa, ninakataa.
Hali ya kung'ang'ana kiuchumi ninakataa, ninakataa, ninakataa.
Nataka ujivishe nguvu mpya, uweke uchovu pembeni. Nataka ukatae hali ya kung'ang'ana. Mwambie Roho Mtakatifu, nakataa kung'ang'ana, ninajivisha hali mpya ya kuwa barua ya mafanikio. Twende mbele za Bwana.